Leo hii Wanabukundi, watoto ambao wanakaa mbali watakuwa wakija shule kukaa hapa hapa na kusoma kwa bidii kutokana na mapenzi aliyonayo mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumepeana mwezi mmoja kwa maneno yao wenyewe, ujenzi uwe umekamilika ili bweni hili lianze kutumika. Unaotuondolea mimba za utotoni, kwa maana watoto wanakaa hapa hapa shule, wanasoma hapa hapa shule badala ya kwenda mitaani. Ufaulu kwa watoto wetu, kwa sababu hata usiku prep wanafanya hapa hapa, wanasoma kwenye vikundi. Tumeona miradi si tu ya majengo kama haya, lakini tumeona miradi ya maji, zahanati, vituo vya afya na kadhalika vikitekelezwa ndani ya kipindi kifupi cha urais wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanabukundi tuna jukumu moja, kulinda rasilimali hizi, kwa sababu ni fedha nyingi ya serikali inayoletwa hapa. Ni lazima tuilinde miradi hii. Fedha hizi amezitafuta Mheshimiwa Rais kuja kupunguza kero mbalimbali katika maeneo yetu kupitia mradi wa TASAF. Miradi ile ambayo inaonekana ni hitaji la wananchi wa maeneo husika.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni hapa katika sekondari ya Bukundi. Shule hii ipo kwenye jamii ya wafugaji, na jamii ya wafugaji ni watu wa kutawanyika, wanakaa maeneo mbali sana na shule. Wengi walikuwa wanatamani kusoma, lakini walikuwa wanakatishwa na tamaa kwa sababu wanatembea umbali mrefu sana kufuata huduma ya shule ilipo. Sasa bweni hili linaenda kutatua hayo matatizo.
Tukishakuwa na mabweni kama haya yatatusaidia sana. Jukumu letu kubwa, kwa sababu tumeshiriki pia kwenye kuchangia vifaa vya ujenzi, tunaomba tulinde miundombinu hii. Watoto wetu wanapokuwa hapa, tuhakikishe kwamba mabweni yetu haya yanakuwa salama wakati wote.
Kazi iendelee.